Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima wako. Hayo ni maneno matakatifu kutoka Mithali 4 mstari wa 13. Katika kutimiza andiko hilo, leo hii jumla ya wahitimu 1465 kutoka Chuo Kikuu cha Katoliki Ruaha RUCU wamehitimu ngazi mbalimbali za kielimu, ambapo mgeni rasmi katika mahafali hayo ni Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko. Amewapongeza wahitimu hao pamoja na uongozi wa chuo hicho kwa kazi kubwa walioifanya.
Pili, niwapongeze kwa hatua ya kusimamia nguzo tatu za vyuo vikuu nchini ambazo ni kufundisha, kufanya utafiti pamoja na kutoa ushauri na huduma kwa jamii. Hawa wahitimu leo ni matunda ya kazi ya ufundishaji mzuri unaopelekea kustahili kutunukiwa shahada mtakazopewa leo. Napongeza pia jitihada zilizofanywa na wahadhiri wa chuo hiki katika utafiti na kufanya machapisho mbalimbali na majarida ndani ya nchi. Na mimi naamini pamoja na nyie wahitimu mnaofurahi leo, walimu wenu hawa wamekuwa na furaha kubwa kwa sababu wameongeza output kwenye taifa letu. Na ndio maana wakati tuko kwenye maandamano nilikuwa naangalia wale waliokuwa wana dance na kuserebuka sana walikuwa wahadhiri.
Naye mwenyekiti wa baraza la chuo hicho na askofu wa jimbo la Kondoa Benedict Mfumbusa ameipongeza serikali na wadau mbalimbali wanaoendelea kukishika mkono chuo hicho ili kuendelea kutoa elimu bora.
Leo shukrani zetu pia ziwaendee wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakisaidia chuo chetu kwa hali na mali. Wadau hao ni pamoja na serikali kuu ambayo imekuwa ikiwawezesha vijana wetu kupitia bodi ya mikopo elimu ya juu. Chuo chetu, ndugu mgeni rasmi, kina wanufaika wengi wa mikopo. Taasisi pia zimekuwa msaada kwetu. Niwashukuru Benki ya Biashara Tanzania TCB kwa kudhamini wanafunzi bora jana katika convocation. Vile vile benki ya CRDB ambayo imekuwa ikitoa mikopo nafuu kwa vijana wanaoshindwa kulipia gharama za awali za usajili wa masomo yao.
Pamoja na pongezi hizo, Askofu Mfumbusa pia ameeleza juu ya mfuko mpya uliofunguliwa chuoni hapo kwa lengo la kusaidia wanafunzi wasio na uwezo.
Chuo kimeanzisha mfuko wa kuwasaidia wanafunzi wasio na uwezo, hasa walemavu, Needy Students Education Fund. Huu ni mfuko maalum kwa ajili ya Watanzania wenye mahitaji. Tunaomba kuungwa mkono kuhakikisha wahitaji wengi wanafaidika na masomo elimu ya juu kupitia mfuko huu.
Awali, wakati wa ufunguzi wa mahafali hayo, makamu mkuu wa chuo hicho Padri Profesa Pius Mgeni amewataka wahitimu hao kutumia vyema maarifa waliovuna ili kukitangaza chuo hicho ndani na nje ya nchi.
Hivi leo tunashuhudia kuhitimu kwa vijana 1465 katika ngazi za astashahada, stashahada, shahada, stashahada ya uzamili na shahada ya umahiri. Kati wanaohitimu leo 728, yani asilimia 49.7 ni wanawake na 737, asilimia 50.3 ni wanaume. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wahitimu wote wa leo kwa kufaulu vizuri masomo licha ya changamoto mbalimbali za kitaaluma na za kijamii katika kipindi cha masomo yao. Ni imani yangu kwamba wahitimu hawa 1465 watakuwa mabalozi wazuri wa chuo hiki chenye sifa nzuri kitaifa na kimataifa kwa kufanya kazi kwa juhudi na maarifa na kuzingatia weledi na miiko ya taaluma zao.
Walengwa katika mahafali hao walikuwa ni wahitimu ambao hapa wanaeleza matumaini yao baada ya kuhitimu.
Huko mtaani tunakoelekea, kwa nidhamu ambayo tumepokea katika chuo hiki cha Ruaha cha Kikatoliki, kwa kweli ni nidhamu kubwa sana. Kwa hiyo hii nidhamu tutaendelea kuidumisha huko makazini tutakapoenda, na tuna imani kwamba watu watafurahia huduma ambayo tutaenda kuitoa.
Ajira kwanza ni ngumu, unajua kupata ajira sehemu ni ngumu sana, but at the time being, wakati natafuta ajira nakuwa najishikisha na vitu vidogo vidogo. So na family business ambao tunafanya kama familia, kwa hiyo na mimi nitajiunga pamoja na familia yangu, tunaungana nao, then ikitokea opportunity ambayo itanipa chance na professional yangu itaenda huko nitafanya.
Haya ni mahafali ya 15 ya Chuo Kikuu Katoliki Ruaha RUCU, ambapo yamehudhuriwa na wageni mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Halima Dendego, Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo Katoliki Iringa Tarcisius Ngalalekumtwa, Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padri Dr. Charles Kitima, pamoja na Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye.